Ati governor ako wapi? Sasa nyinyi mnauliza governor iko wapi? Sasa nyinyi mnajua mama anaendaga maternity. Sasa kama mama ameenda maternity, shida yenu iko wapi? Si mngoje tuletewe watoto. What is the problem? Kelele mingi. Kwani si mlikuwa mnasema hamupendi? Sasa hivi mnampenda, mnaanza kuuliza ako wapi? Mpaka mnapeleka kesi kwa Central. Kama aliweza kupata wajukuu, si wacha atuletee wajukuu. Shida iko wapi? Let's listen and talk well for people, eh? Sometimes hata kama you don't agree na kazi yake na mambo yake ingine, lakini mtu akienda kupata mtoto ama akiwa mgonjwa, vile tunasikia, kwa sababu mimi ndio nilimuoza, lakini sijapata habari. Nasikia watoto ni mmoja, wengine nasema ni twin. Mimi ningeomba kama ni twin wakuje, tumeongezeka namba. It will be very good. Takuwa na wajukuu wengi. So ningeomba tuombee pahali alipo, neither ni mgonjwa, neither ni watoto, tuache siasa mingi, tusubiri. Na hiyo ningeomba Mkolino na wengine muendeshe hiyo maneno ya peace. Asante.
Niliona watu wakijikusanyika wachache kukuja katika assembly yetu wakisema kwamba wako na petition ya kuja kuuliza county assembly mahali governor wetu amekuwa kwa muda ile ambaye hajaonekana. Unajua mambo mengine ni mchezo. Hii ni watu wachache ambao walikaa katika bar wakachukua tukaratasi watu kama 15 wakaanza kuandika list, ati ni list ya wale watu ambao wana support petition yao kwa kuulizia ati governor wetu ameenda wapi. Sisi wote tunaelewa vyema na tulisikia kwamba governor wetu ako kwa maternity leave. Sasa mama akienda apewe mtoto naweza akapumzika. Alafu watu wachache ambaye wanakuwa funded politically, they instigated kisiasa, ati wanakuja kutuuliza to explain kama assembly governor ameenda wapi. Wakati mtu amechukua leave, ako na huru ya kufanya kazi ambayo anafanya katika leave, na wote tunajua kwamba governor wetu ako katika maternity leave. So unataka tuwajibu mambo gani mengine? Petition hiyo ambayo inaletwa assembly hata haiwezi pita katika committee level because hiyo ni petition ya uchochezi, petition ambayo haijafikiriwa, petition ambayo tu unaona ni mbaya tu, ni ile ya uchokozi na ni mambo ya kisiasa.
Use anything. Tuheshimu wale wana produce, wale wa kukula, wale wanaleta mbegu, wale wanaweka amani. Kila mtu tumuheshimu kwa njia yake. Kuna watu ambao hawangetaka kusikia mambo ya Nyanza, region fulani, region fulani, region fulani. Leave Nyanza to do their work. Let Western tuwache wafanye kazi yao. Kila mtu afanye kazi yao. Lakini collectively tukishikanisha mambo haya yote tutakuja kupata mavuno. Kwa sababu all of us we are one nation. Na niwahakikishie, wewe una ndoto ati utakuja kuondoa nchi hii ya Kenya kabila fulani, unaota. God will not accept. Alituweka tukue pamoja. Wale wanapanga ati wanataka sijui 2030 what watakuwa na president. Sasa wao watakuwa na president na wale wengine watakuwa wapi? Na president ni mmoja. Na hao wataishi wapi? You know, it's a stupid thinking for politician. Ati sisi region yetu ndio utakuwa president. Regions msanganywe, huyu akiwa president atakuwa president na bibi yake na watoto yake na girlfriend zake. But you not for that region. Kuna region watu wachaguliwa wakiwa ma president, lakini region fulani inaumia na mko na rais. Mnaumiwa mkiwa na deputy. So mimi ningeomba kwanza saa hii kwa milima maongeo ya matusi watu wawache. Inciters wale wanataka kuincite kutoka nje wengi, ati ndio Central kukuwe na moto. I want to ashame you, there will be no problem. Kila mtu asikize. Na niombe rais, mambo ingine hata kuliko kufanya, ukifanya hiyo kazi yote unafanya, make sure mambo ya titles kama Nakuru County maliza, give people titles. Mashamba wanaye na ni yao. You don't know why itaweza kuwa hawapati title deeds. Nimeona sehemu fulani mashamba hapa, kesi ilikwisha zamani na mambo ikaisha. Ninaona file inawekwa at the correspondent binding file isiguswe, watu wasifanye transaction zao. And there is a law and there is a court. And I will ask Korir as a PS, I'm hearing upeana direction wewe, file fulani binder ifungiwe. Follow the law. If you want to help them, ama ni watu wa kutoka kwako, go in the court and have court order.
Janga, hii mambo ya kangaroo laws muachane naye. Let's follow the court, let's follow the procedure. Lakini kusema hata hapa registrar ataweka binder fulani pahali fulani, watu wasifanyiwe mambo yao ati kwa sababu ya political, ati kwa sababu ya tribal line, region line. Korir, you are a young person and you are my friend, but I'll tell you, follow the law and follow the procedure. Usikuja kupiganisha kabila fulani na kabila fulani kwa mambo ambayo haifai. Everybody is in the shamba, watu wanataka kulima, watu wanataka kulima, kupeana pesa kwa serikali ili tuweze kuendelea kwa njia mzuri. Hiyo ndio ningeomba, tuwe na amani, tuwe na peace na tukae kwa njia mzuri. Hiyo ndio mimi ningeomba. Peace in the Rift Valley, it is the most important than anything else. Wacha mimi niwaulize nyinyi mko hapa. Ni nani ameona hawa wanapigana wamekuja kwenye nyumbani? Kama mmekufiwa. Kama mna mgonjwa, mmeona nani? It is we within ourselves. Mkalenjin akiwa na shida, mimi niko hapo. Nilikuwa huko Swahili, nimetoka kwa makanisa karibu 20 kusaidiana na hawa. Mimi nikiwa na shida, tunakuja tunasaidiana na hawa. But those people up, hiyo vita yao tujiona wakija kusaidia Mkorino. Ama umeona hapa kwako? You've never seen them. Let them do their politics there. Lakini sisi tuungane na tuweke amani. Hasa Rift Valley msiingie, hiyo mambo iingie chini. Na ningeuliza Minister Wahome, please, you are the Minister of Lands and Settlement. Angalia ile sehemu haijapeanwa title, usaidie rais hapa kwetu Rift Nakuru na Rift Valley, title deeds zipeanwe ile haina shida, iweze kukwisha. You are in charge of that Ministry of Land and Settlement. Please work on that. Wewe ni wa kutoka hapa Rift Valley, kwa sababu wewe ile watu wana shida sana hapa mashamba hapa ni watu kutoka Central, ni watu wa Kikuyu na ni wa Kalenjin. Wale wako na shida sana hapa mashamba. Can you sort out that na iwe kwa njia mzuri? Ya mwisho najua mtaniuliza hiyo, ati governor ako wapi? Sasa nyinyi mnauliza governor iko wapi? Sasa nyinyi mnajua mama anaendaga maternity. Sasa kama mama ameenda maternity, shida yenu iko wapi? Si mngoje tuletewe watoto. What is the problem? Kelele mingi. Kwani si mlikuwa mnasema hamupendi? Sasa hivi mnampenda, mnaanza kuuliza ako wapi? Mpaka mnapeleka kesi kwa Central. Kama aliweza kupata wajukuu, si wacha atuletee wajukuu. Shida iko wapi? Let's listen and talk well for people, eh? Sometimes hata kama you don't agree na kazi yake na mambo yake ingine, lakini mtu akienda kupata mtoto ama akiwa mgonjwa, vile tunasikia, kwa sababu mimi ndio nilimuoza, lakini sijapata habari. Nasikia watoto ni mmoja, wengine nasema ni twin. Mimi ningeomba kama ni twin wakuje, tumeongezeka namba. It will be very good. Takuwa na wajukuu wengi. So ningeomba tuombee pahali alipo, neither ni mgonjwa, neither ni watoto, tuache siasa mingi, tusubiri. Na hiyo ningeomba Mkorino na wengine muendeshe hiyo maneno ya peace.
All right.
Asante.
Saimo, we do Kikuyu.
Nimeona pia watu wengine wakisema kwamba ati kuna unyang'anyi wa uongozi katika kaunti hii yetu. Leadership has never had any vacuum. Wakati governor alitoka katika mapumziko ile ambaye yeye yako nayo, kwa ukweli automatically na alipatiana uongozi katika deputy governor aliyekuwa katika mamlaka, na hiyo ndiyo sheria. Na mimi sijaona hata siku moja ati deputy governor wanang'ang'ania uongozi na county secretary ambaye ni Mwaura. Sijaona hiyo maneno. Mimi nasikia tu kwa hawa watu wachache, hawa watu 15 ambao walikaa wakajiandikisha katika baa mahali fulani na kuja kutuambia ati kuna unyang'anyi, kuna ile hali ya power struggle or power wrangling within the Nakuru County. Mimi naona deputy governor wetu anafanya kazi vizuri, kazi katika kaunti inaendelea vizuri. Tunaona mamiradi zinaendelea, wageni wanakuja, wanapokelewa, mamiradi ndio zinaendelea, budget yetu inakuwa implemented at this particular time, na hiyo yote inafanywa under the deputy governor aliyomo. Mambo ya CS anafanya kazi yake akiwa ni CS. So hii mambo mengine pia, hiyo uchochezi, watu ambao wanakuwa funded na pesa kidogo kidogo kuja kujaribu kutafuta news ama kutafuta pesa kidogo ambayo inaweza wekwa katika mfuko kuonyesha kana kwamba kuna shida Nakuru, nafikiri hao ni wapotevu.